Saidi ibn Musayyib amekaa kimya kujibu kitu, akaendelea kumpambia na kumfungulia milango ya dunia. Amama ainaihi, anamwekea mbele ya macho yake dunia ilivyo, nyumba zako utakuwa nazo, maisha ya mwanao na hivi na hivi, na mashamba, sikwambii idadi yake tena, na sidhani kama kiko utakachokitaka ukakikosa. Namna hivi, nipe jawabu rasmi basi, nimetuma kwa ajili yako wewe na hivi na hivi. Kamaliza juhudi zote kwa hakika. Lakini walakinna Saidan, lakini mwenyewe Saidi ibn Musayyib kana yuraddidu qawlahu ta'ala, jawabu yake ni moja tu, anarejesha kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anamwambia qul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Akamwongezea mbele aya akamwambia aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Akamsomea aya katika Sura Nisai nambari 78 kuanzia 77 mpaka 78, aya mbili kama pamoja. Kila akimpambia anamwambia kwa hakika kul mata'u dunya qalilun. Mwenyezi Mungu amesema, Muhammad, waambie watu starehe za dunia chache mno, siku zake kidogo sana, pumzi wakati zinapokuwa zenye kumpendeza mtu na uzima ni muda mfupi mno, mara mambo hubadilika, vile vitamu vitamu vikawa mtu tena vinamdhuru, vile vizuri vizuri kwa sasa hivi marufuku kwake yeye, marufuku. Qul, Mwenyezi Mungu anasema waambie mata'u dunya qalilu. Mjumbe sasa kashangaa, Waambie starehe za ulimwengu chache mno, wal akhiratu, na waambie hiyo akhira khairun, ni bora zaidi, liman ittaqa, kwa yule ambaye amemcha Mola wake, wala tudhlamuna fatila, na wala.